Bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa? Na leo ndani ya Mastaz TV tuna mgeni wetu ambaye atakuja kujitambulisha majina yake, lakini kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo anavyovifanya. Kwa hiyo atakuja kufunguka mengi sana ili tuzungumze naye na tuambie ni nani na ni kitu gani ambacho anachokifanya. Pia tutakuja kujua mengi sana kuhusiana na yeye. Niite Kabaisa ndani ya Mastaz TV. Kama ndo mara yako ya kwanza umeona video hii au clip hii, usisahau subscribe, kulike na comment na ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz TV. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Mambo yenyewe anasemaje?
Ya, niko mzima kabisa.
Vizuri. Ila una unyonge fulani.
Vizuri kabisa. Da. Ni kweli.
Imesababishwa nini huo unyonge sasa?
Memba mmoja wa Christian Ambassador amepatwa na msiba. Kwa hiyo mimi ndo kiongozi na mimi nashirikia maumivu.
Pole sana.
Asante.
Baridi ya asubuhi au imeisha kupiga?
Nimevaa koti. Amna.
Okay. Kabla ya kuanza kazi zako, shughuli zako, waga unaanzaga na nini?
Kila siku kwanza natoa shukrani kwa Mungu nikiamka mapema na muomba Mungu anitangulie.
Hivyo unaweza ukatuombea?
Haina shida.
Tuombee sasa.
Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Wewe ni Mungu, Mungu wa neema, Mungu wa baraka. Angalia tunaenda kuanza kipindi hiki na kuomba uwe nasi, useme nasi. Tunakataa mipango yote ya ibilisi, ishindwe kwa jina la Yesu, ila uwezo wako uonekane kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Asante sana. Sasa mtazamaji wa Mastaz TV anatamani kujua jina lako.
Jina langu kwa majina wananiita Bagona Jackson.
Bagona Jackson.
Bagona Jackson.
Bagona jina la baba.
La baba hilo.
Jackson La ubatizo.
La kwangu. Mimi waliponibatiza yani hawajabadili majina eti unaitwa amna, majina yalibaki hivyo hivyo.
Kwa sababu kuna watu wengine unakuta kibatizo wao wanapewaga jina.
Amna kabisa, mimi hawajanibatiza jina.
Hivi una jina la ukoo?
Hilo Bagona, ukiangalia Bagona linatoka huko kwa babu huko.
Ndio jina la ukoo. Okay, sawa. Mtazamaji anatamani kujua sasa ni kitu gani hasa wewe unakifanya?
Kazi zangu mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Wow.
Yeah.
Sawa sawa. Nyimbo za Injili. Kwa nini sasa umeamua kuimba nyimbo za Injili kuliko nyimbo za kidunia?
Mimi kwanza mimi nilizaliwa kwenye familia iliyookoka.
Ndio.
Sasa nilipozaliwa kwenye familia iliyookoka nikapata ile neema na mimi nikawa mtu aliyeokoka kupitia kwa wazazi na mimi nikaokoka. Sasa kuingia mambo ya kidunia nilishindwa, maana nilipata neema kutoka kwa Mungu kuzaliwa kwenye familia iliyookoka.
Sawa. Sasa hivi nipe sasa utofauti wa nyimbo za Injili na nyimbo za kidunia.
Utofauti uliopo upo sana. Maana nyimbo za Injili tunazungumzia mambo ya kumtukuza Mungu. Ila ukiangalia hizi nyimbo za kidunia haswa mara nyingi wanasifia sijui mademu sijui nini na nini. Unasikia kuna utofauti mkubwa sana kabisa.
Sawa. Sasa twende kwa sababu ushasema kwamba wewe ni mtu wa Injili, si ndio hivyo? Umejikuta upo kwenye familia ya wokovu Sawa, unaposema kwamba eti kuna nyimbo za kuwasifia kusifia sifia mademu, si ndio hivyo?
iliyookoka. Yeah.
Tukiingia sasa kwenye Biblia. Unasomaga Biblia lakini?
Mimi nasoma Biblia.
Sana. Okay, kuna kwenye kitabu cha sijui ni Salomo, nyimbo za Salomo kule Kule ni mambo masawa sana, mapenzi mapenzi, mademu.
Solomon, yeah.
Sasa kwa nini watu wasio wanachukua chukua tena kule kule wanaingiza kwenye gospel tena?
Unajua kila siku mtu anapoimba inategemea na utunzi, maana kuna kitu tunasema uvuvio. Huenda yeye kuvuviwa amevuviwa na Roho Mtakatifu au amevuviwa na roho nyingine, ila tunaamini kwa yule ambaye anatunga nyimbo za Injili anapata uvuvio kutoka kwa Roho Mtakatifu. Sasa kwa hao wa kidunia sina imani au siamini kuwa uvuvio wao wa nyimbo zao zinatokana na Roho Mtakatifu.
Okay. Sawa. Jackson kama Jackson.
Naam.
Bagona.
Yeah.
Sawa. Okay.
Mwenyewe kabisa.
Sauti wanaisikia. Tuimbie kidogo sasa.
Kidogo.
Wimbo wote ule.
Yaani ili watu sasa wajue kwamba unajua kuimba sasa. Kwa sababu umesema wewe ni mwimbaji. Sasa watajuaje kama unajua kuimba na wakati hujatuimbia?
Muonekano wewe ndio unaweza kuonyesha tu hawa. Huyu jamaa anajua.
Ndio nataka sasa utuimbie sasa tuwajue kama wewe mtu anaimba, anajua.
Yeah, anajua.
Yeah, ndio.
My beloved is the most beautiful among thousands and a thousand. My beloved is the most beautiful among thousands and a thousand. Yeshua. Ah, ah. Niendelee.
Mimi naona kama vile sijakwambia sijakukatisha hata kidogo.
Yeshua. Ah, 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 ah.
Ndio umemaliza.
Nimemaliza.
Maana nimesikia umeimba Kiingereza sasa.
Yeah.
Ulikuwa unaimba nini?
Yeah, hapo nilikuwa nasema my beloved it is among beautiful. Kwa Kiswahili nasema yani mpenzi wangu au Yesu wangu ni mzuri zaidi ya maelfu na maelfu.
Sawa sawa. Sasa hiyo hapo ilikuwa ni sauti ya ngapi?
Yeah. Hii tunaita kwa Kiingereza soprano, sauti ya kwanza kwa Kiswahili.
Sauti ya kwanza.
Yeah.
Kwenye uimbaji kuna kuwaga na sauti ngapi?
Katika uimbaji zipo sauti nyingi ila zipo nne ambazo tunazitumia.
Nne tu.
Nne tu. Ila zipo nyingi.
Kama ngapi sasa? Katika hizo nyingi, kwa nini mlipendelea kuchukua nne?
Eh? Maana ni bora zaidi, ziko vizuri sana kuzidi zingine.
Okay.
Yeah.
Hivi sasa kama mtu akiwa anahitaji kufundishwa kuimba, unaweza kumsaidiaje?
Yeah. Akihitaji, yani akishajisikia kwa mimi nahitaji kusomea mambo ya uimbaji
Kuna kusomea na kuimba.
na kuimba. Mimi naweza nikamwalika aje shuleni apate mafunzo ya uimbaji.
Kumbe mna shule.
Yeah, tuna shule.
Shule la uimbaji ambalo yaani mtu akija kusoma kwenu ina maana anatoka yuko vizuri.
Yeah. Yaani anapata mafunzo kabisa, wanamboresha na kuwa vizuri.
Shule linaitwaje hilo shule?
Shule inaitwa BSS.
BSS.
Yeah.
Kwa sababu mimi najua kuna BSS Bongo Star Search.
Yeah.
Sasa na nyinyi ndio hilo hilo hapo.
Hamna kabisa, hapo ni Best Singing School.
Yaani Bongo Star Search. Na penyewe ni Kiingereza.
Hapo ni Kiingereza.
Na nyinyi ni Kiingereza.
Hivi ukisema bongo ni Kiingereza?
Bongo.
Yeah.
Hapo sasa ndo natakiwa unieleweshe.
Hamna. Hayo ya bongo mimi sijui. Au ukiniuliza mambo ya
Bongo Star. Lakini star ni Kiingereza.
ipi?
Star.
Yeah, hiyo ni Kiingereza.
Search.
Hiyo search. Hiyo ni Kiingereza na yenyewe.
Kiingereza na yenyewe.
Ila bongo hilo hamna.
Bongo sio Kiingereza. Bongo ni kama vile msemo wa wahuni wa kusema kama ni kama Dar es Salaam.
Waone wanaotumia. Yeah.
Sawa. Sasa kwa nini sasa mnapendelea sana kuweka majina sana ya Kiingereza sana? Ndio yanakuwaga na mvuto kuzidi majina ya Kiswahili.
Ukiangalia yani jinsi tunavyoishi, majina ambayo tunapenda kujiita ni majina ya hawa wenzetu. Ukiangalia hata Jackson ni jina la Kiingereza. Kwa nini sawa hajanipatia Ndikumana nini na nini na nini na nini eh?
Inawezekana baba wako alikopi kwa mtu mwingine ambaye ni mwimbaji Jackson.
Hamna, yale majina kuna namna yana mvuto fulani.
Yana mvuto fulani.
Ndio maana utakuta wengine wanaitwa majina haya, wengine
Kwa sababu mimi nazoeaga sana watu wenye wokovu, sasa kama wazazi, huwa majina mengi wanatoka kwenye Biblia.
Kweli.
Sasa Jackson ilitoka kwenye Biblia.
Ila Jackson hamna. Yaani Jackson ilikuwa ni baba yake, baba yake alifariki na hilo Bagona ilikuwa la ukoo. Yaani tangu kwa babu huko.
Na sasa ndio maana sasa au na yeye baba tu aliona ati nimwite Jackson hivyo hivyo tu.
Hamna, baba
Hajaangalia kwenye Biblia.
alikuwa hajaokoka, lakini alipookoka yeye walimpa jina, wakambadili jina, maana alikuwa anaitwa Dunia. Wakambadili wakasema, hamna, wewe kwa sababu naokoka huwezi kuitwa nani Dunia tena, unaitwa David.
Yeye ndo Daudi.
Daudi. Wakampachika jina Daudi.
Sasa wewe ungekuita Abrahimu basi. Angekuita Musa.
Huenda wazo hilo
Au unaitwa kuita Jackson tu.
alikupata wazo hilo. Yeah.
Akaona niite Jackson.
Sawa, okay, Tuachane na hayo kwanza. Turudi kwenye uimbaji. Unaposema kwamba mna shule la uimbaji.
Yeah.
Hilo shule lenu limesajiliwa wapi?
Amna, hilo shule lipo chini ya kanisa. Lipo chini ya kanisa.
Ila halijasajiliwa.
Amna.
Yaani mnafanya kazi mnafundisha kienyeji sasa.
Yani tunafundisha, yani hilo shule linatoa mafunzo yani kutokana na kanisa, yani lenyewe la TAG. Leo ndio linatoa nini? Hayo mafunzo.
Hayo mafunzo.
Yani mle kanisani kuna idara inaitwa wanafunzi na maandiko. Sasa hiyo idara ya wanafunzi na maandiko ikatoa nini?
Sawa. Yaani maana nyinyi mliona kwamba tukifanya yani huku yani tuweke kama vile kiduniani huku watu watakuja kutupiga vita, mkaamua mwingine kikanisa huko.
Hilo somo. So unaona ukitoa nje lazima kuna vitu vinahitajika.
Ndio.
Sasa sababu ya uwezo bado hatujawa na nini na uwezo wa kuunda shule, yani sijui wanaitwa private sijui ni nini.
Sawa, naelewa hapo.
Unakuta ni shida sababu ya nini? Ya uwezo.
Ya uwezo.
Tukaona acha tu tuingie kanisani.
Sawa, kwenye hilo shule lenu kuna kiasi chochote mtu anatoa ili asome ili apate mafunzo vizuri?
Yani wanasoma bure kabisa, bure kabisa.
Bure, hakuna ada. Yaani kama vile zile shule za serikali.
Yani bure kabisa.
Mafunzo yanaanzaga lini na yani yanaanzaga lini na mwisho wake unakuwaga ni lini? Yaani mwanzo hadi mwisho.
Yani tunaanza mwezi wa kwanza, wanaandika kwanza mwezi wa 12 tunaandika. Mwezi wa kwanza wanaanza, alafu mwezi wa 12 ndio wanaenda kuhitimu.
Yaani
Yani mwaka.
sasa na mwaka. Yaani watu ambao wanaohitimu pale wanakuwa ni wataalamu wa sauti.
Ni mwaka. Yani tuna uhakika mtu akimaliza pale ni mtaalamu, ukimuulizia chochote anaweza kujibu.
Sasa hapa ambapo tunapoishi unafahamu shule ngapi za gospel?
Shule zipo. Zipo kama
Kuna shule na vikundi.
Oh.
Hii ni shule. Sasa mimi usije ukataja vikundi.
Oh. Unahitaji shule.
Shule.
Ya, kuna shule ambao wanaitwa HVTS. Kuna shule pia nilisikia majuzi majuzi inaitwa Voca Academy. Hizo ndo shule ambazo tayari nimeshakuwa na uhakika nazo.
Okay.
Yeah.
Sasa hao mwana wenyewe ambao walianzisha hizo shule waliiga kwenu au ni wanafunzi walitoka kwenu?
Yeah. Siwezi nikasema mengi maana unajua kila mtu anaunda kutokana na uwezo wake.
Na uwezo wake. Ina maana si wanafunzi ambao walitoka kwenu.
Ukiangalia kama hii HVTS tulikuwa pamoja.
Okay.
Tulikuwa pamoja, lakini baada ya miaka pakatokea nini, mambo ya kutokuelewana, ikaonekana waende kuanzisha, walianzisha kutoka huku huko TAG huko
Maana kuna ka ugomvi fulani hivi kaitokea ka siri siri huko.
kalionekana wakaanzisha, yeah, wakaanzisha.
Kale ka fitina fulani hivi. Kwa nini hawa hapo wafanye hivi, wanatuzidi nini na sisi tuanzishe?
Yani sijamaanisha kwa hiyo sense hamna. Yani ilionekana maana tulikuwa tunasali pamoja.
Ndio.
Tulipokuwa tunasali pamoja, sijui kulitokea nini kwa wazee huko mbele. Sasa mzee alipohama na wale vijana wake wakamfuata.
Kwa mfano.
Sasa walikuwa waimbaji ambao tunafanya kazi pamoja. Sasa ilipotokea hivyo wakaanzisha, wakaendeleza nani na huduma.
Hivi sasa hivi kwa mfano uliosema hivyo mzee alihama na kijiji kikamfuata huko.
Yeah.
Hivi na wewe ukisema kama umehama na wale wanakufuata huko.
Amna, mi sitamani hilo, ila unajua unapofanya kazi huwezi kukosa sijui wafasi, sijui naweza nikasema wafasi eh? Unaweza ukafanya kazi, kuna wengine wanapenda ile kazi yako, japokuwa uko kwenye makosa fulani au kwenye, ila unasema fulani mimi naenda naye.
Sawa.
Sababu ya nini?
Sasa okay. Pale sasa hapo kwenye shule wewe una cheo gani?
Pale shuleni. Mimi nasimamia shule.
Unasimamia shule. Yaani wewe kama vile kusimamia mwalimu mkuu pale. Sasa okay, sasa mwanafunzi anapokuja pale anatakiwa azingatie vitu gani?
Mwalimu mkuu pale. Yaani pale akija shuleni kuna mambo kwanza anazingatia. Ili uitwe mwanafunzi kuna kitu nahitaji kujaza form.
Tunajua wewe unatokea wapi, wewe ni mwimbaji nini, tunajua pasta wako nani, mwalimu, mambo ni mwanakwaya, kwaya gani, inakuwa vizuri. Hilo ni la kwanza. La pili, yani uonekane kwa muda uliopangwa. Usije ukasema oh nini, amna. Tatu, kwa mwezi kuna kitu ambacho tunafanya kama nini, siwezi sijui nisemeje, ili wakienda kuhitimu kiwasaidie.
Hicho kitu ambacho nimesahau jina. Ila ni vizuri, ni vizuri sana. Sawa, okay.
Yeah.
Kuna support yoyote ambayo mlionayo kwenye hilo shule lenu?
Support hamna kabisa. Yaani sisi wenyewe ni nguvu zetu kabisa, tunajibeba.
Ndio mnajibeba. Sawa, ni kama mtu akisema kwamba anahitaji kuja kusupport hilo shule lenu, ni vitu gani hasa ambavyo mnaweza mkamuomba au ni vigezo gani ambavyo anaweza akapitia?
Yaani ukiangalia kama ni mtu anahitaji kutusapoti, pale mwimbaji akimaliza shule kuna mambo tunataka achuje nini sauti yake, ila hatuna vyombo, ila achuje nini ile sauti anaimba tu anamaliza anaondoka, ila hatuna uhakika vipi.
Sauti anaondoka.
Maana wengine ukiangalia wengine wanakuwa na vyombo kabisa, wanahakikisha yuko vizuri, amepitia na vyombo vya muziki, ila sisi hatuna.
Sawa.
Vyombo vya muziki pale tunahitaji. Mambo ya kuandika unakuta tumeandika kwenye karatasi, mambo yamepotea.
Basi. Potea.
Waliosoma jana, mwaka jana, mwaka juzi, hatuna tena habari nazo.
Okay. Sawa. Sasa mshawahi kufikiria kitu cha kuandaa mashindano?
Yaani hilo tuliliandaa, sema tu tulifeli kabisa.
Kwa nini mlifeli sasa?
Tulifeli maana kuna jamaa fulani tulikuwa naye, tulikuwa tumeandaa kabisa, tukasema tunataka tuangalie nini talent za watu tofauti hapa kambini. Ila tulipopanga hivyo vitu akatufelisha. Hadi sasa bado hatujafaulu.
Sasa je, sawa, okay, mtu akisema kwamba anakuja kwenu kusema kwamba tuandae mashindano ya Gospel Music Award au tuweke zile award, si ndio hivyo?
Yeah.
Mnaweza mkampokeaje sasa? Akisema kwamba amekuja kwenu anakaa na kamati yenu ili muandae hicho kitu, mnaweza mkampokeaje?
Yaani akiwa na wazo hilo, ni wazo nzuri, inategemea tu na namna gani anakuja, maana kuna mwingine anakuja kwa faida yani zake, ila tu inategemeana na namna anakuja.
Zake.
Yaani akiwa na wazo hilo kwanza, naweza nikampongeza kwa wazo hilo, maana ni zuri sana.
Sasa unaposema kwa faida zake, hapo kuna kitu sijakielewa vizuri. Kwa sababu gani? Kuna mtu anaweza akaja, kwa sababu shule lipo na shule baadhi ya watu hawalifahamu.
Yeah.
Unaona? Na eneo tunaloishi watu ni wengi.
Yeah.
Unaona? Kuna watu unakuta hawafahamu hilo shule. Lakini yeye anaweza akaja kwenye njia kusema kwamba acha tuandae kitu ambacho kitakuja kufanya ile shule litambulike. Na tena watu wajue hii sehemu kuna vipaji.
Yeah.
Unaona? Hii sehemu kuna vipaji pia, na wale watu ambao wanahitaji kuja kusoma ili wajue maana ya mziki, kwa sababu kwenye mziki kuna vitu viwili.
Yeah.
Kuna mtu ambaye anahitaji kujua kuimba na kuna mtu anahitaji kutumia vyombo, gitaa, kinanda, yani ndio hivyo, unaona.
Yeah. Nini muziki. Yeah.
Sasa kuna wale watu unakuta yeye sauti hana, lakini anatamani kujua kupiga drum.
Kujua muziki nini na nini.
Ndio hivyo. Inaweza sasa ikawaje sasa hapo?
Yaani pale kanisani mambo kama hayo tunayafundisha. Tunafundisha. Ulikuwa unagusia jambo la kusema
Akija wewe unasema kwamba eti kwa manufaa yake kwa sababu yeye akisema kwamba yeye anaweza kaja, unaona, anaweza kaja akamwambia mimi nataka tufanye hichi kitu, lakini sasa nahitaji sasa kwanza shule lenu kwanza litambulike na watu, kwa sababu yeye anaweza kaja akasema, ukasema ukafikiri kwamba yeye ni manufaa yake, lakini kuna mtu anakuja ili afufue vile vipaji na ile shule ijulikane, ili masapota wengine waje.
kwa manufaa. Oh, okay. Yeah. Kweli. Yeah. Waje. Yaani huyo mtu kabisa, bana, kama yupo karibu.
Ndio hivyo, ndio maana nilikuwa namaanisha sasa hivi.
Karibu sana. Yaani hapo nilitumia ile neno sababu ya nini? Nimekwambia kuna mwingine tulikuwa tumepangana naye. Ila yeye alikuwa anataka tufanye ile nini hayo mashindishano ili yeye, maana alikuwa anataka kuunda kundi.
Sawa.
Alikuwa anataka tufanye mashindishano ili yeye apate watu.
Ah, huyo unaona kama vile alikuwa anataka kuchukua.
Ndo alikuwa anatumia hiyo njia.
Sasa okay, tunakuja hapo sasa.
Kwenye masuala umesema kwamba kama anahitaji kuandaa kama ni mashindano mnamkaribisha bila wasiwasi wote.
Yeah.
Okay. Hivi mshawahi kurekodi nyimbo pale shuleni?
Yaani pale shuleni sijakwambia kwanza, pale shuleni kuna shule na kuna kikundi. Ukimaliza shule ukiona bado unataka kuendeleza mafunzo, unamaliza pale nini shule, alafu unaingia kwenye hicho kikundi ya na kikundi anaingia na hiyo kundi ya
Ni kikundi. Ina maana mna shule na kikundi. Ina maana anayemaliza kusoma huku anajiunga na ile kundi. Okay, sawa. Sawa, okay. Mshawahi kufanya tamasha ngapi ambazo yani kwa mwaka mnasema kwamba mnaanza kuandika wanafunzi mwezi wa 12, wanaanza kusoma kama vile mwezi wa kwanza, tunachukulia hivyo, si ndio hivyo? Wanahitimu tena mwezi wa 12, si ndio hivyo?
12.
Okay, katika mwaka au katikati ya mwaka mnakuwa na tamasha kama ngapi?
Kweli kwa mipango tulipanga kwa mwaka tufanye hata tamasha 2 au 3, ila sababu ya nini, uwezo nini na nini, nakuta tunafanya mambo ya ibada ya kawaida,
Okay. Yaani mafuta, yani kitu kinajua kitu kinachosumbua sana ni mafuta.
mafuta na tunataka kuboresha. So na ukiunda kitu concert, wengine wanakichukulia kawaida, lakini concert lazima na mambo ya mavazi na inakuwa vizuri.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Hiyo ni hakika.
Ndio maana tunapanga mambo ya ibada kwa mwezi, tunafanya ibada tunaitwa Ijumaa ya kujitabiria.
Ndio. Sawa sawa. Mimi nahisi kwa sababu ushafika kwenye Mastaz TV, kuna baadhi ya vitu nitakaa na manager mwenyewe wa Mastaz, tuangalie tunafanyaje kuhusiana na cha kwanza, kuhusiana na award, vitu vya award.
Shukran. Yeah.
Tuangalie tunafanyaje mashindano na ili tujue utaratibu jinsi tutakavyokuwa, na tuangalie jinsi gani ya kuwa tunaangalia kama kati ya Jumapili au Jumamosi tunaweka hata tamasha ya matamasha tamasha.
Yeah. Matamasha tamasha.
Ndio hivyo. Sijui sasa nikishaongea naye, kwa sababu najua kuna baadhi wanakuambia kwamba sisi hata kama ukiongea na mtu fulani au ukija kwetu hauruhusiwi kushoot, unatakiwa ufanye vitu vya kimya kimya. Kuna baadhi ambao wanakuaga hivyo hivyo. Sijui kama na nyinyi kama matukio yote wao mtakuwa mnakubali au yanapitishwa kwenye Mastaz hapo.
Kiufupi bado ni tukingali watoto wachanga, tunahitaji nini? Sapoti. Yaani ukikataa ile sapoti, sasa wewe utafika wapi? Na kufikia hatua fulani lazima upitie kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nikisema hamna hapo nitakuwa nimejikosesha nini? Mafanikio. Ila sababu kwa sababu tuko chini ya kanisa, tunawapa nini taarifa pale kanisa ili wajue moja mbili watupe ruhusa.
Ndio hivyo.
Ndio vizuri.
Hapo nimeelewa.
Yeah.
Okay, kwa nini sasa mara nyingi mnapoanza kazi zenu mnaanzaga na maombi?
Maana tunamtegemea Mungu kwa yeye ndiye anaweza kutuwezesha kwa kila jambo.
Okay.
Yeah.
Hivi shuleni sasa, shuleni tulikuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya shule kwa sababu nimesema wewe ni mwalimu na tena unaimba, si ndio hivyo?
Yeah.
Siwezi nikakupeleka kwenye vitu vingine tofauti na kile kitu ambacho ukifanya, na kupeleka kile kitu ambacho unachokifanya.
Kweli.
Hivi sasa mwanafunzi ambaye hana adabu huwa mnamchukuliaga hatua gani?
Ni kweli. Yaani mwanafunzi ambaye hana adabu kabisa anafukuzwa. Kama kuna mtu anaweza, unakuta ni mara moja tu, huyo tunaweza kumtuma mzazi. Ni maana kwa kujaza fomu pale si tunaomba na namba za wazazi nini na nini za pasta nini, tunamwambia tunahitaji fulani aje.
Sawa. Okay. Mnakuwaga mnasaidiaga watu?
Kiaje?
Kwa mfano mtu amepatwa na matatizo, amekuwa na shida fulani hiyo.
Yaani mle mle shuleni tunaweza kupokea kama yatima au nini. Yaani pale tuna japo kwa hatuna uwezo ila tuna mpango wa kuwasaidia. Tukipokea yatima fulani pale tunasema tutamsaidia kwa hiki na hiki na kisema tu sababu unakuta wamalizi
Okay.
amalizi shule.
Hivi kwa sasa mna wanafunzi wangapi?
Kwa sasa ambao wanaelekea ukingoni tuna wanafunzi 20.
Kumaliza ukingoni, maana hivi tupo mwezi wa 8.
Ya, tuna wanafunzi 20.
Okay. Hivi yani unaona kama wanafunzi wapo vizuri sana?
Wapo vizuri. Japokuwa unakuta leo huyu anaonekana mwingine, ila tunaamini kuwa wako vizuri. Mwezi wa 12 kabisa mambo yatakuwa vizuri sana.
Ina maana watu wenye wanaosimamia vikundi wanakaribia kupata waimbaji wapya.
Yaani wanakaribia kabisa, ila si hatumforce yule mtu.
Yeye anajisikia anasema mimi bwana, kutokana na nini mi naendelea uimbaji na sehemu fulani, au nikimaliza hapa najiunga na nini na Christian Ambassador, inakuwa vizuri, inakuwa vizuri, tunaendelea.
Naenda sehemu fulani. Vizuri. Sawa. Majuzi kati nilikuona kwenye kanisa fulani hivi kwa tamasha, sasa nikakuona una mic pale unaimba.
Yeah.
Kweli kwanza nakupongeza sana, nilipenda ulichokifanya.
Asante. Shukran.
Nilipenda ulichokifanya, niliona kama vile upo vizuri sana kwa sababu nimeona mashabiki yani walikukubali sana.
Yeah.
Hakuna kitu chochote ambacho unachokitumia cha kuvutia wale watu.
Shukran. Kitu kama kipi?
Wewe ndio ni siri yako sasa. Ambacho kinafanya mimi nikipanda kwenye stage watu lazima
Hapo unanichekesha sana. Amna, unajua kila siku kama nilivyokuambia kuna watu hawajui siri ya nini, siri ya maombi. Huwa kila siku tukialikwa sehemu fulani lazima tunapanga maombi.
Ya siku ngapi?
Amna ya tunaweza kupanga ya siku moja au ya saa masaa 12.
Yani ni ya masaa. Okay.
Tunapanga masaa, yani tukiwa na lengo la kuombea nini hiyo huduma.
Sawa.
Sasa tukifika pale mbele, si tunajiona hatuwezi, maana kuna vikongwe pale wanajua kabisa, wanajua.
Ndio.
Ila unashangaa mambo yameenda vizuri. Tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Ni vizuri sana.
Kweli.
Hivi shuleni, okay, ratiba zenu za shule zinaanza Ijumaa ngapi mpaka Ijumaa ngapi?
Ratiba mambo ya kusoma ni Jumatatu siku ya kwanza, Jumatano siku ya tatu na Jumapili.
Ni mambo ya kusoma. Yaani kwa wiki ni mara tatu.
Mara tatu tu.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, mimi nitakuja kuwatembelea kwenye darasa. Ndio mimi nitakuja kutembea kwenye darasa sasa. Nitakuja kuangalia wanafunzi kwenye darasa.
Yeah. Wanafunzi karibu.
Yaani uambie kuna mtu atakuja kututembelea. Unaona, angalau tuangalie kama siku ya kuhitimu kama tunaweza tukafanya kitu chochote ambacho kinaweza kikafanya na watu wengine watu wengine watamani waje kufanya nini?
Motisha ile motisha. Yeah.
Waje kusoma.
Kweli.
Unaona? Mimi yani wewe waambie mimi na Ijumaa hiyo Ijumaa ngapi nitakuja. Inakuwa saa ngapi?
Jumapili.
Ah, tuachane na Jumapili, hiyo Jumatatu.
Jumatatu yani ni saa 9 saa 9.
Jumatatu, Jumatatu na Jumatano na
Jumatatu, Jumatano, Jumapili saa 9 saa 9.
okay. Hivi leo tuko Alhamisi. Mimi wiki ijayo sana nakuja.
Wiki ijayo.
Nakuja.
Jumatatu.
Jumatatu nakuja tuangalie sasa wanafunzi na sauti, niangalie wanafunzi wako na sehemu ambapo wamefikia na sauti zao sasa tuanze kuzisikia, kwa sababu pale lazima tutatengeneza baadhi ya kitu.
Yeah. Yeah.
Tutatengeneza kitu ambacho wewe utakuwa kama vile wewe, yani ina maana yani wewe utakuwa kama vile jaji.
Kweli.
Utakuwa kama vile jaji, tutawapanga pale mmoja mmoja anakuja pale anaimba tunasikia. Yani kama itawezekana inabidi sasa uwaambie baadhi wakalili baadhi ya nyimbo za watu. Unajua ndio hivyo tena, unajua kwa sababu kila mtu huwa kuna mtu anayempenda. Kwa sababu mimi nimeingia kwenye uimbaji kwa sababu ya mtu fulani.
Kweli.
Unaona? Na kuna mwingine anasema mimi nataka nijipambanie mwenyewe, yaani vile vya kwangu mwenyewe, watu wengine waje waige kupitia mimi. Lakini kuna wengine sasa wanaiga kupitia watu wengine.
Mwingine kabisa.
Wewe waambie hicho kitu, tutaangalia hiyo Jumatatu mtu aje pale na sisi tutatumia, yani itakuwa tu ni yani tunasema vile kavu, yani wanaimba hivyo hivyo bila biti bila nini.
Kavu kavu yani. Kweli.
Bila biti bila nini, kwa sababu ndo inakuwa vizuri. Kama itafikia siku ya kunani, kwa sababu hiyo hapo nataka kuitengeneza ili tujaribu kuonyesha vipaji vya watu, ili tuibue vipaji vya watu, kwa sababu lengo la Mastaz TV ni kuibua vipaji vya watu.
Ya watu.
Mtu akionekana kwamba ana kipaji kizuri apate mtu wa kumsimamia.
Ana kipaji.
Kwa sababu wengi wanapenda sana kupata watu wa kuwasimamia.
Kweli.
Unakuta mtu ana kipaji lakini hana mtu wa kumsimamia. Kuna wengine unakuta anaingia studio lakini hana uwezo wa kurekodi, wa kushutua video.
Kweli.
Kuna mwingine unakuta ana uwezo wa video lakini uwezo wa studio hana.
Kweli.
Ndio hivyo. Okay, chochote ambacho unaweza kuambia watazamaji wa Mastaz TV.
Cha kwanza kwanza nawapenda sana. Alafu cha pili nawaomba sapoti ambayo inafundisha mambo ya uimbaji bora, maana unakuta tunakutana na changamoto tofauti. Mtu anataka hiki lakini hapati, mtu anataka asikilize apitie kwenye vyuma nini na nini hapati. Kwa hiyo naomba sapoti ili mtuunge mkono, mambo yawe sawa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amin.
Amen.
Ndani ya Mastaz TV. Alikuwa ni mtangazaji wako Isaac Kabaisa, na pia usisahau kusubscribe, kulike na comment na ili wa kwanza kupata habari zetu. Tulikuwa na ndugu yetu ambaye anaitwa Jackson Bagona. Yeye ni mwalimu wa shule la BSS, lakini sio Bongo Star Search, ni BSS. Kama alivyosema, anahitaji support kubwa sana ili shule lao liende mbali, ifike mbali na wazidi kupata vipaji vingine vya watu wengine, kwa sababu ni kitu ambacho hajakitoa akilini mwake wala nini, ni kipaji kimetoka kwa Mungu, amepewa na Mungu. Kwa hiyo anahitaji huduma ya Bwana iwe inasambaa kila sehemu, kila kona. Nikusii kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nikisema bye.